So tukirudi kwa Raila Amolo Odinga, SK Macharia anakuambia kwa nini ama anakuambia wewe uko na shida ipi? Hakuna, hawezi kuwa mzee hivyo, lakini wewe kila wakati unaenda unapigia watoto makoti, unakuwa chini yao. Uhuru Kenyatta ni mtoto wako, kijana mdogo sana, wewe umesafu chini yake. William Ruto kijana mdogo, umekuwa chini yake. Rigathi Gachagua hata mkimuita nani amepata ile cheo ya kushinda Raila Amolo Odinga. So hayo ni maendeleo. So nikisema Raila Amolo Odinga kwenda kwa laana, kwani nitakuwa nadanganya? Si ni kitu kama laana kwa huyu mzee? So mtu kama SK Macharia tukisema 2022 yeye alitumia pesa zake zote akakununulia magari. Lakini baadaye imagine huyu jamaa akamsaliti akaenda kwa nusu mkate. Uhuru alitumia pesa zote mpaka akatumia jeshi. Lakini yule mtu kumbe si wa kushinda. Hata mimi nikisimama naye leo mimi namshinda, mimi nakuwa rais. Kitu kingine nataka nirekebishe Wakenya. Tumechoka na hii siasa ya kubeba mtu mmoja. Na wanga nauliza kwa sikifo iko. Je, Raila Amolo Odinga akiva watu ODM mtaenda wapi? Karani mtaenda wapi? Unaona? Papa Wina si Mjaluo. Eh? Unaona? So, sasa hii turekebishe hii mambo, tutafute mtu mwingine ambaye anaweza akachukua ulinzi tukamfuata. Sasa nikimasa ile nikirudi kwa ile nini ya Mheshimiwa William Ruto. Sijui Mheshimiwa Rais uko na shida gani? Uhuru Kenyatta alijificha karibu miezi 6 mpaka Wakenya tukawa tunamtafuta. Na kazi ilikuwa inaendelea. Mpaka hii barabara ilikuwa inajengwa. So wewe mwenyewe unakimbia kwa mabarabara mpaka maporomoko, magari zake zinapasuka madai, lakini uko tu pale unapigia siasa yako kwa watu. Kaa kwa ofisi, wewe umeemploy my ministers, kuna watu wanafanya kazi. Mpaka sasa hivi hata chifu anakushinda kufanya vile kazi inaendelea bana. Chifu anatuma msa mtaa. Wewe mwenyewe unaenda kuzindua miradi yenye haufai kuzindua. Bwana Rais, kweli umepotea. Umepotea kabisa. Weka hapo ofisi, na kama unajua ground ni mbaya, enda Central. Mimi nakuomba tu usiende Central, rudi Nyanza upige kampeni yako. Usiende Central bwana Rais. Usiende Western side. Tumekujua wewe ni mkora.
Naomba tu kama watu wa Wiper tupatie wakati watu wako. Siku hizi unatupatia wakati watu wameenda. So umejua sisi ni wachache. So now tukipanga ya tuko wachache lakini hatushindwi. Yeah. Unajua hawa watu tumewajua na hizo kelele, at the end of the day they don't vote. Waga wana vote with emotions. Right now mtu anakuambia tuko kwa serikali na amevaa champani. Sisi tuko na Kalonzo Musyoka, look from the top up to the bottom. We'll see. Mr. Speaker. Yeah. So, Mr. Speaker, kuna one thing that I want to differ with everyone. Macharia ampatii Raila warning. Macharia anapatia sisi wa Kenya warning ya kwamba true waga mnapiga kura, but katika kupiga kura yenu hata IEBC kumbe hawana mamlaka. Because Mr. Speaker, wakati tuna vote waga tunajua mtu ambayo ana mamlaka ya kura yetu ni IEBC. And right now Macharia anakuambia baada sisi kupiga kura waga kuna certain team from somewhere wanaweza wakakaa na wakachange the will of Kenyans. Anatupatia warning sisi watu wa Wiper ya kwamba tujipange na tusikubali ya kwamba kuna team tena ita change the will of the people, Mr. Speaker. Hiyo ndio kitu ambayo Macharia anatuambia. Unajua sisi tunapiga hapa with emotion. Macharia amekwambia I am 82 years, so nothing you can tell me. Anatuambia sisi watu wa Wiper, Kalonzo, you are still young. Anza kukataa hii kitu mapema. Mara 2027 ni yako, isije mwingine akaitwa venye waga tunaitwa. That the point, Mr. Speaker. Mr. Speaker, then tunakuja ati bwana rais ameenda Nairobi. Nataka niulize, rais ameenda Nyanza. Zile vitu zote rais alitangaza juu ya gari, kuna moja imetimia? Kama kuna mtu from Nyanza tuambie. Kuna mengine Mr. Speaker ameenda Western, wapendwa, kuna kitu ilitimia juu ya gari? Ameenda Kisii juzi, Mr. Speaker, amekuwa Kwale, amekuwa wapi? Ni kitu gani ambayo Ruto amefanya juu ya gari?
Nothing, Mr. Speaker. We need change, Mr. Speaker. Na ile change tunahitaji, Mr. Speaker, kwanza hao watu wa ODM wako jobless na wanasema tuko in the government. They all of them jobless, Mr. Speaker. Mr. Speaker, sisi kama watu wa Wiper tumeamua hata mutitishie, hata muende, wanasema ati Kalonzo aligeuza wili ya wananchi hao. Kalonzo was a presidential candidate and Kalonzo alikuja alipigiwa kura na 900 votes. Mr. Speaker, Kibaki akashinda. Kalonzo akaitwa kama deputy. Hakuna pali Kalonzo alibetray Raila ama wananchi, but Raila is a betrayal. Tulimuona na Uhuru huko mchana amedanganya Kalonzo, twende, akajiapisha hai baba what whatever, ndiye apate njia, Mr. Speaker, ya kubetray wananchi tuliompigia. Hatujawahi pigia Raila aungane na Uhuru, hatukumpigia aungane na Ruto. Sisi na Kalonzo hatutaingia kwa serikali yetu, na tumeamua, Mr. Speaker, hata kama wabunge wengine wa Wiper wataenda, wananchi walio na Mungu kama sisi watu wa Wiper hatuendi kwa serikali wa William Samoei Ruto. Sisi ndio tumebaki kwa opposition na tuta counter check the government, Mr. Speaker. Mr. Speaker, ninapomalizia, kama kuna change tunahitaji katika nchi hii ni tuombe Mungu asaidie hii akili. Unajua, nilikuwa nafikiria watu wa Nyanza wamesoma kweli, wana degree, lakini mawazo ya kisiasa wako na E. They don't change.
Bape, Bape, stop that misbehaving. Si kwambia upange. Why are you doing that? I didn't tell you to do that.
Mr. Speaker, mpaka wafanye hivyo because, Mr. Speaker, unapata the our professor Raila na mess in politics, then anasema baba yes, baba yes, the time of yes is over. This time, Mr. Speaker, we must vote for Stephen Kalonzo Musyoka, na lazima tubadilishe akili ya watu wa Nyanza. Mr. Speaker, niachie kwa hii bunge, tutawatwanga mpaka wabadilike, hawatakuwa kwaya ya nchi. Mr. Speaker, hakuna mambo ya kwaya, hata upresident hiyo kwaya yake itaisha. I rest my case.
Thank you.